Wewe kama kakaangu ninayekupenda, kama kakaangu kipenzi, baba yangu, anko yangu, nakuhusia, kuna mambo anuwai ambayo hupaswi kwa namna yoyote kumwambia mkeo. Na jambo nambari 1 ni hata mama yangu anafanya hivi hivi. Mkeo amekupikia chakula, anatamani umpe sifa, wewe unamwambia mbona hakuna kikubwa hapa, hata mamangu naye unipikia hivi hivi. Sisi watoto wa kike mara nyingi twapenda kushindania upendo kwenu, na wakati mwanzo mwatuoa twafanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisheni pale mwanzo. Kila kitu tunachofanya tunataka credit kutoka kwenu, na ikiwa zile credit twazikosa, ndo sasa tunaanza kufanya mambo ambavyo tunapenda nyinyi mtufanyie. Yani twafanya vitu ili na nyinyi mrudishe ule upendo kwetu. Sasa tutakapopika twatamani ukiwa umefurahi urudishe sifa kwetu. Mke wangu chakula kizuri, lakini wakati ujao hebu zidisha chumvi kidogo, leo imepelee na nifanye na kuwa mnyonge, kuliko kumwambia wewe unapika vipi, huwezi hata kukadiria chumvi, mamangu alikuwa anakadiria chumvi, na hiki nacho ni chakula hiki, mamangu ni mtu mzima na anapika zaidi ya hiki. Ili kosa namba 1, si kwa sababu hatumpendi mamako, lakini katika ule wakati tuwapenda zaidi tupe sifa. Kama ambavyo sisi tuweza kuandika ujumbe kwenu tukaambia leo siwezi kulala bila wewe. Twaweza kulala na kutwa nzima za kuta tumesinzia katika kazi, lakini tukwambia tu yale maneno ili wewe ufarijike, uone ka kuna mtu anakufuatilia, anakushughulikia, waonekana kama umejaliwa. Lakini neno namba 2 ambalo ni baya kwako kumwambia mkeo ni kumwambia mkeo kwamba nilijua tu huwezi kufanikisha. Mkeo amekwambia ana mkutano mahali, kuna wateja mahali ataka kwenda kuwabembeleza, wachukue bidhaa yake ama wachukue huduma yake anayoitoa. Akaja anasikitika, amegonjeka kwamba amekosa hiyo tenda, presentation hajafanikiwa. Wewe unamwambia hata hivyo nilijua tu hutofanikiwa, unajua huna hiyo nguvu wewe Lela, wanakufahamu mimi kuliko wao. Au akakwambia bwana mume wangu mimi nimekosa ile tenda, wewe ukacheka. Hata hatosema sasa ile, lakini atakuwekea katika nafsi yake kwamba huyu si mwenzangu, huyu Nasoro, nikikosa anafurahia. Lakini jambo lingine ni kumsifu mwanamke mwingine mbele yake. Mwajuma bwana tuko naye kazini bwana, yeye ni smart bwana, akija kazini bwana akanyoka bwana. Sasa ukimwangalia wewe Mwajuma sio influential, yani labda si mzungumzaji, labda mtu anatoa motivation speech, ama labda si mtu mashuhuri katika kazi, ama katika siasa. Sasa mtu ajiuliza huyu Mwajuma ni nani huyu? Ama ni huyu ambaye bwana nikimpikia chai asubuhi aenda kunywa naye kule kazini? Ni mkewe wa kazini huyu? Nani huyu? Namuingiza mtu kwenye mashaka mpaka aanze kumtafuta Mwajuma ni nani, mpaka aanze kumfuatilia mtoto watu. Si ajabu hana habari na wewe, si ajabu labda pale umesema ili umtie wivu mkeo, naye kalibeba hivyo hivyo. Anaanza sasa kuanzisha ugomvi, anaanzisha wivu. Wanawake na wivu ni kama hii ngumi hii na vidole vyake, haiwezi kukunja ngumi kama huna vidole. Ndo wivu kwa wanawake. Ama jambo lingine ambalo linaweza kumtia mkeo huzuni hasa ya hali ya juu ni kumkosoa maumbile yake. Hutakiwi kwa namna yoyote kumwambia mkeo jambo lolote lenye kumkosoa. Mfano ukamwambia we naye siku hizi una tumbo kubwa. Sasa mwenyewe akijiangalia, maskini tumbo alilipata baada ya kuja kwako, amejifungua watoto kadhaa, na wewe kama sasa hivi waonekana kwamba hutaki tumbo tena mpaka walibeza. Ufanye maarifa basi tumbo liondoke, ama umlipie membership aende kufanya mazoezi, ama uache kumtangisha kwa kufanya kazi, kwa sababu kazi nyingi ndio za kumfanya mwanamke mpaka akachoka akakosa wakati wa kutulia. Ama wewe umepata watoto kutokana na huyu mwanamke, kisha unamwambia huyu mwanamke una tumbo kubwa. Wewe naye una tumbo kama mfuko, wala sana. Sasa nani asokula katika hii dunia? Na si ajabu anakula ili anyonyeshe watoto wako, na si ajabu labda alijifungua na kisu kwa sababu ya watoto wako. Unapomwambia mwanamke kauli kama hizi zinamvunja moyo. Lakini wengine, mke anakuambia bwana, leo ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, mbona hujaniandikia ujumbe wowote siku yangu ya kuzaliwa? Mwambie, sijakuandikia ujumbe kwa sababu hicho sio kitu muhimu kwangu. Kwani si umekula humu? Mwanzo uangalie vitu vya muhimu. Mwanamke kwao alikuwa anakula. Na si ajabu labda alikuwa anakula bora kuliko anavyokula kwako. Na baba yake pia alikuwa anajua huyu anahitajika kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Sisi kuna kipindi nyumbani ilikuwa bado mambo yalikuwa si mazuri. Nakumbuka mimi binamu yangu tulimfanyia birthday, hakukuwa na keki, tulitengeneza ugali tukopaka icing sugar ili tu mtu asikie raha ya birthday yake. Sasa wewe utakuja kumwambia huyu binamu yangu kwamba birthday kwake si muhimu, na sisi ilikuwa keki hakuna, lakini tulitengeneza ugali tuko banda banda, kisha tukopaka icing sugar tukotia na mshumaa na akaupuliza, na picha tunayo, na mimi picha mpaka leo ninayo. Sasa wewe utanieleza nini kuhusu kusherekea? Hata kwetu nilikuwa nikisherekea, hata kwetu nilikuwa nikila. Kwa hiyo kula si jambo jipya, zaidi zaidi tu hapo labda umekuja kunionyesha chakula tofauti labda. Unaona? Kwa hiyo usiwe na kauli za kuvunja vunja hivi, kwa sababu kauli kama hizi zaweza kumsababisha mke akakosa mapenzi na wewe, mke akakosa huruma na wewe, mke akabeba vitu moyoni. Wengine wanawake ni kama samaki katika maji, hawawezi kuongea, wanaweka vitu moyoni. Sasa mke siku moja anakuja kuripuka na kuongeleshea neno moja, washtuka wasema, huyu nani huyu, mbona anaongea hivi? Hivi vitu ni vidogo, mambo ya birthday ni vitu vidogo, ni vitu vichache sana, lakini vitu hivi ni muhimu sana, hususan kwetu sisi wanawake. Waweza kusema hili jambo lina maana gani, lakini waweza hata kumtumia hata message tu. Siku hizi message mpaka waweza kuigoogle. Waingia Google andika naomba message mahususi kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya mke wangu. Wakulete ile message, wa screenshot wamtumie, hata hujatumia hata nguvu nyingi wala akili hujatumia. Sasa vitu kama hivi wanawake wanapenda. Au hiyo siku unarudi umeshika maembe mawili, naambia leo kula ya maembe peke yako, leo ndo siku yako ya kuzaliwa, leo nataka ukumbukie utoto wako. Yaani si mambo ya kuwa na pesa, si umpeleke mandari, si umpeleke wapi. Hata vile vitu vidogo vidogo kama mke hasa nakupenda, vitu vidogo hasa ndo vinavyomridhisha. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka wote muwe makini ni jambo la kumwambia kwamba mimi sipo romantiki. Mke anakwambia mume wangu nakupenda, wamwambia okay. Mume wangu mbona hunidekezi? Mimi sio mambo yangu hayo. Sasa umenioa tuwe vipi humu ndani, tuishi kama askari? Hutaki tucheke, hutaki tuongee tukisikizana, hutaki mimi nideke, wataka niwe polisi humu ndani? Samahani kwa polisi, lakini wataka humu ndani ukija mimi nikushikishie sheria, nikwambie sheria ni hii, sheria ni hii. Sasa mimi saa ngapi nitakuwa mwanamke kwako? Na mwanamke Mwenyezi Mungu alivyoumba wao, sisi tuko kama watoto na saa zote twapenda ile kudekezwa. Sasa wewe mtu anavyokuambia mume wangu nakupenda, nimekumisi, wamwambia okay. Okay ni nini manake? Mtu akianza kisirani akaanza kukulaumu, utasema huyu mwanamke ana kisirani, utasema huyu mwanamke ni mbaya. Nyinyi wenyewe kuna saa mwasababisha madhara katika ndoa. Na ndoa, mimi nawaambia ndugu zangu, haina mazoea kwamba huyu nishamuoa miaka ishatimia 30 basi sasa hivi niishi naye kama mtoto wangu wa mwisho. Haitokaa ndoa namna hiyo. Na kuna vitu ambavyo kama mtu mzima na mkeo mwabidi saa nyingine kutaniana, vitu ambavyo huwezi kuongea na rafiki zako, wenzako katika kazi, vile ndo ongea na mkeo. Sasa mkeo anavyoanzisha story nzuri, wewe ukazikatisha na okay, wamaanisha nini? Siku hiyo tulikuwa tumekaa na watoto wa kike fulani, akapita mtu mwenye bajaji kaeka picha ya mkewe na mwanae nyuma ya bajaji, akaandika na maneno, mke wangu fulani nakupenda sana, asante kwa kunipa zawadi ya mtoto. Wajua watu walipiga picha ile bajaji wakaituma, wakasema jamani, hawa wanawake wanaopendwa namna hii wako wapi? Kumbe wako hapa hapa Tanzania, kumbe sisi tu ndo hatupendwi. Sasa wewe jiulize, mpaka mke anaingia na njaa ya upendo katika mitandao, ndoa yako huhisi itakuwa hatiani kiasi gani? Kuna watu baba hawatoi pesa wala hawafanyi kitu chochote, wao wanaongea maneno mazuri tu. Na nyinyi mwafahamu wanawake wao ni ulaghai tu. Ukiweza kulaghai tu ukampa maneno mazuri mazuri, mke analainika, mke anakuwa vizuri. Hata kama mtu ni mzee atajiona binti. Mbona mkianza kutaka kutuoa, mbona mwatuambia maneno mazuri? Kwa nini msitake kumaintain hii maneno mazuri kama mpaka mwisho? Sasa mimi nawahusieni kaka zangu, wajomba zangu, ndugu zangu, fateni misingi ya Uislamu ya kuwapenda wake zenu kama Sunna nyingine za Mtume zinasema wengine wabidi kuwabusu wake zenu, kuepuka kutoa maneno makali kwa wake zenu ili kuondosha wasiwasi wa mapenzi, kuvunjika kwa mapenzi, kuwa na visasi katika mapenzi na kuwarahisishia hawa wanawake maisha ili waweze kuishi vizuri.